I say unafahamu kitu inaitwa SADC?
SADC nimekisikia.
Eh, unakisikia tu. Ambapo unakisikia wanasemaje?
SADC kuhusu vitu vya kuhusu usafiri yani.
Kuhusu mausafiri, si ndio? Ya kutoka wapi kwenda wapi?
Toka tuseme kama hapa hivi kwenda sehemu nyingine.
Mtazamaji wa Global TV, mambo vipi? Hii inaitwa Makonda SADC Challenge mwaka 2019. Fahamu kwamba SADC ni jumuiya ya nchi zilizopo kusini mwa Afrika ambazo zimeweka makubaliano ya kushirikiana kimaendeleo. Miongoni mwa nchi hiyo iko Tanzania. Tutaendelea kuzitaja nchi hizo kadri siku zinavyokwenda, tuzifahamu ni zipi hizo 16 zinazounda umoja huu. Kumbuka kwamba SADC ilianzishwa mwaka 1992 baada ya kubadilishwa kutoka kwenye umoja uliokuwa unafahamika kwa jina la SADCCC ambayo yenyewe ulianzishwa huo umoja mwaka 1980. Kwa hiyo SADC yenyewe ambayo ilianzishwa mwaka 1992 hadi leo hii na miaka 28 na imeshafanya vikao vingi sana, vikao 35 kuanzia kuanzishwa kwake, na kikao cha 36 mwaka 2019 kinakuja kufanyikia nchini Tanzania na kwenye jiji la Dar es Salaam ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye yeye anataka tuwafahamishe Watanzania juu ya umoja huu na umuhimu wake wa umoja huu nchini Afrika kupitia maswali ambayo tutakuwa tunawauliza watu. Mimi nipo Arusha na nipo kwenye soko la Kilombero ambapo nitauliza watu juu ya herufi zinazounda umoja huu ambayo ni S, A, D na C, kirefu chake, yani A inamaanisha nini, C inamaanisha nini, D inamaanisha nini. Alafu wakijibu watu tutakuwa tumekamilisha kwa siku ya leo hii Makonda Challenge kutokea hapa Arusha. Wenza Korumba wa Global TV. Bahati nzuri kuna wanafunzi na wanafunzi bado wameshaanza kulidokelea hili swali hapo, naona la kitabu. Sasa kabla hawajapata, ngoja na mimi ni wawahi. Mambo vipi brother?
Fresh.
Wanakuita nani?
Isaac.
Isaac, unatoka shule gani hapa jijini Arusha?
Arusha Seki. Arusha Seki.
Arusha Seki.
Yeah.
SADC kirefu chake ni nini?
SADC inamaanisha mbona ni homa.
Mbona ni ngumu? Okay, S unahisi ni nini?
S. S mimi nahisi ni nani?
Ni nini?
Mi A nahisi ni Afrika.
A unahisi ni Africa.
Yeah.
Okay. Sawa, iandike kwa sababu umepatia, ha? D iandike hapa, iandike hiyo Africa tuone. Katika hizi herufi zinazidi kupungua, tulikuwa tuna herufi 4, tumeona moja sasa imeshapatikana hapa kwamba ni Afrika. Je, hizi tatu zilizobakia zinamaanisha nini? Brother, kidato cha ngapi pale?
Cha nne.
Shout out kwa mwalimu wako aliyekufundisha, mwalimu nani?
Mwalimu wangu anaitwa Mroso, Madam Mroso.
Anayekufundisha history. Mroso, Madam Mroso.
Yeah.
Okay, poa. Tunaendelea kuzikamilisha hizi herufi, tumepata moja katika zile nne. Kuna mwingine wa kujaribu? Unavyohisi hisi kwamba sasa hapa zimebakia D, S na S.
Hii S inamaanisha South, D nahisi ni demokrasia, lakini C nahisi nimesahau.
Demokrasia, eh? Hii ya kwanza kidogo nitaka upatie, lakini kama haijakaa vizuri unahisi ni nini? Yaani umekaribia karibia kupatia.
Southern Africa.
Unasema Thousand.
Southern Africa.
Okay, poa brother, na wewe nakupa shout out ya kuchora hapa.
Chora, chora, chora.
Iandike hiyo thousand.
Southern.
Hiyo ndo thousand. Kwa hiyo hizi herufi zimebakia mbili ili kukamilisha. Wewe hujataja jina na wewe sasa, wewe mshahara wako hapa ni kutaja jina na kuuza sura. Sogea kwa huku. Wanakuita nani?
Eriki hapa.
Eriki.
Yeah.
Shule gani?
Arusha Sekondari.
Arusha Sekondari.
Yeah.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Shout out kwa mwalimu wako anayekufundisha Mroso.
Mroso. Yeah.
Okay, poa. Bado zimebakia herufi mbili katika zile nne zinazokamilisha neno SADC. Kuna mwingine wa kujaribu? Brother, unaweza ukajaribu hapa. Jina nani?
Jina naitwa Fadhili.
Fadhili.
Yeah.
Fadhili, unajaribu herufi gani kati ya hizi?
D.
D ni nini?
Denmark.
Denmark.
Yeah.
Okay. Na C?
C as sintofahamu.
Hujafahamu? Basi endelea kufikiria, hii D sio Denmark. Endelea kufikiria kidogo alafu utarudi tena ukipata jibu sahihi tutakuja tutaandika. Mwingine nani anataka kujaribu hapa? Upande huu naona wametufanikishia hizi mbili. Tutaingia katikati kidogo pia tuangalie na wengine kama wanaweza kupata hizi mbili ili tukamilishe kwa siku ya leo Makonda SADC Challenge kutokea jiji la Arusha likiwa katika soko hili la Kilombero. Anta Korumba wa Global TV.
Saidi Chai au Madenge kwa jina ambalo linajulikana.
Wanakuita nani?
Naitwa Saidi Chai au Madenge.
Madenge.
Yeah.
Madenge bana, leo sisi tunauliza kuhusiana na masuala ya SADC tu.
Yeah.
Ushawahi kusikia SADC?
SADC wanasikia.
Ni nini SADC?
SADC ni mmoja wa Afrika kama sikosei.
Okay. Sasa kwenye SADC kuna S, kuna A, kuna D na C. Ni herufi gani ambayo unaweza ukatuambia kirefu chake kwenye SADC hapo?
Kuna S, C.
S inamaanisha nini?
S.
A inamaanisha nini?
Ni kirefu chake pia cha SADC.
Ni kirefu chake cha SADC.
Yeah.
Poa bana, Madenge, kwa kiasi chako umetisha maana wengine hawajui hiyo. Si ndio?
Sawa sawa kabisa.
Poa, pamoja. Toa shout out kwa washikaji zako wa kitaa. Nani unamkubali sana kutoka mtaani?
Nawakubali kama Juma Mwigu, yuko Juma Mwigu, yuko Bogorino, yuko Rasta, wote kwa ujumla na madereva wenzangu hapa pia nawakubali wote.
Poa, asante sana. Ni kwa hisani ya Mheshimiwa Paul Makonda.
Shwari ase.
Wanakuitaga nani?
Mimi ni Juma Mwigu.
Juma Mwedu. Bana, leo hii tunaulizana kuhusiana sawa dogi.
Au Bulldog.
Tunaulizana kuhusiana na masuala ya SADC.
Yeah.
Kirefu cha hizi herufi S, A, D na C. S unahisi inamaanisha nini?
Yeah. S. Yani S ni kama sigara.
S ni kama sigara na A ni kama nini?
Yeah. A ni yani A ni kama A tu.
A ni kama A na D
D yani ni Dimoso.
Dimoso na C ni nini?
C yani ni sisi.
C ni sisi. Bana, haya ndio majibu ya Juma hapa. So, wewe kama Mtanzania unaweza ukazitumia. Tunaendelea bado kuendelea na challenge hii hapa kwenye soko la Kilombero. Aisee, mwanafunzi, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Aisee, unafahamu kitu inaitwa SADC?
SADC nimekisikia.
Unakisikia tu. Ambapo unakisikia wanasemaje?
SADC kuhusu vitu vya kuhusu usafiri yani.
Kuhusu mausafiri, si ndio? Ya kutoka wapi kwenda wapi?
Toka tuseme kama hapa hivi kwenda sehemu nyingine.
Kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Wanakuita nani?
Patrick Sima.
Patrick Simu. Mpe salamu sana mwalimu wako wa history. Anaitwa mwalimu nani?
Mwalimu Catherine.
Catherine. Anafanya kazi nzuri sana, si ndio?
Ndio.
Poa, mwambie Global TV umekutana nao, wamejibu swali, wamempongeza.
Sawa.
Hii ndo chance, ni wanafunzi pia wana nafasi ya kuonyesha hisia zao kwenye maswali, namna ambavyo walimu wanafundisha. Bado kazi tunayo. SADC ni masuala ya usafirishaji. Arusha bana, vijana wananiangusha sana. Lakini poa.
Wakilisha nchi au nini sasa?
Yaani ndo swali sasa, ni nchi au ni kitu gani unahisi?
Mbona kama ulishajibu umesema ni SADC. Umeshajibu umesema ni SADC.
Ni SADC. Sasa SADC ni kifupi, tukachukua yale maneno ya mwanzoni moja moja, tunatafuta kirefu. Kwenye SADC ile S ya kwanza ni thousand, lakini ile A ni Africa. Alafu ya mwisho ambayo ni K inakuwa ni community. Kwa sasa hii D ni nini? Ndio swali ambalo linatusumbua sasa hivi.
Nimechemka jamaa.
Umechemka. Poa, hamna noma brother. Unakuita nani lakini?
Naitwa Bajuta.
Hamna noma, pamoja sana mjumbe. Oe oe oe, kuna wanafunzi wengine tena. Brother, ulishajibu mara kwanza eh? Aisee, bora tusaidie sasa, naona kama tunateseka sana. Hem, toa msaada tena.
Ya basi development.
Hii development. Sasa mpigeni makofi. Safi sana sasa. Poa, tuandikie alafu tuone kitu inayokuja.
Ah, yeah. Mbona kimbia na upepo tena?
Nakimbia na upepo. Hivyo hivyo tutafika.
Develop.
Okay, sasa kwa sababu wewe ni mskonga, huko chini andika kirefu, andika yote ikiwa imekamilika ni 1000.
Yeah. Rafiki yangu huyo yeah.
Msaidie. Huyu rafiki yako. Okay, sawa sawa. Wote
Mara ya kwanza sisi tulikuwepo wote pale vile tumeshapambania.
mmepambania kombe. Geukia kwa huku ili sasa kamera ikuone.
Tumepambania kombe la wote. Yeah,
Mwana Global TV, kumbuka kwamba hii ni mashindano ya uulizaji wa maswali kuhusiana na jumuiya ya SADC. Tutakuja kuambiana baadaye baadaye. SADC maana yake nini kwenye maswali yanavyozidi kwenda. Wa 8 pia mwaka 2019 kuna kongamano kama sio mkutano mkubwa wa 30 na Sita wa nchi wanachama wa SADC ambalo litafanyika jijini Dar es Salaam. Anataka uelewa wa wananchi uwe mkubwa juu ya SADC, lakini pia wazitambue fursa watakazozipata wananchi kutokana na mkutano huo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ya kuhamasisha Watanzania wafahamu umoja wa SADC na kuzitambua fursa ambazo zitakuwepo zinapatikana wakati wa mkutano wa 36 wa SADC katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku sasa nikuambie Juma, tunapozungumzia SADC ni umoja wa nchi zilizopo kusini mwa Afrika ambazo zimeamua kuweka mashirikiano ya kimaendeleo, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo tunaposema S ni southern, yani kusini, wakati A ni Afrika. Umeona? D ni development ambayo ni maendeleo na C ni community. Kwa hiyo siku nyingine mtu akikuuliza SADC, sema ni umoja wa nchi zilizopo kusini mwa Afrika ambao zimeamua kushirikiana kimaendeleo.
Kimaendeleo.
Si ndio?
Sawa, Hamna noma.
Pamoja sana bingwa. Kamera wewe ni Sakorumba wa Global TV kwa siku ya leo. Challenge ya Paul Makonda imeishia hapa, lakini nikuhakikishie kwamba tutaendelea na mfululizo wa challenge hizi kutokea Arusha hadi tutakapoichukua kombe. Kombe linakuja Monduli, si ndio? Kwa heri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.